Asante sana Irene Shija pamoja na Mbozi Katala. Karibu mtazamaji wa TBC1 moja kwa moja kwenye habari za uchumi na biashara, ambapo Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji imeshauri kampuni ya kuuza bidhaa kwa njia ya mtandao ya QNET ya Malaysia kuanzisha kiwanda cha bidhaa zake wanazouza hapa nchini ili kupanua soko lake kwa nchi za Afrika Mashariki. Akizindua tawi jipya la kampuni hiyo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia viwanda Dr. Adelhem Meru amesema kiwanda hicho pia kitapunguza gharama za usafirishaji wa bidhaa hizo. Kwa upande wake, mshauri wa bodi ya QNET David Shama amesema wamefungua maduka katika nchi zaidi ya 100 duniani na kwa sasa ndio wameingia katika soko la Afrika Mashariki.
Or a factor of any among the products that you are distributing.
Miongoni mwa hizo bidhaa mnazoziuza, anzisheni viwanda vya uzalishaji hapa hapa nchini, na kwa eneo hilo mimi ni muhusika wa kulifanikisha, na kama mtafanya hivyo, mtakuza soko lenu kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa Afrika Mashariki.
East Africa and others.
What we encourage our employees and our independent distributors is there's much more to life than making money. It's about sharing. It's about helping communities. It's about CSR projects. It's about giving and not only taking.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji anayeshughulikia uwekezaji